Ekaristi ni ishara ya huruma ya Mungu. Zaidi, angalieni, tutafakari kwa jinsi tunavyokufuru Ekaristi. Kufuru zetu hazipunguzi nguvu na utukufu wa Ekaristi. Kufuru zetu hazimfungi Kristo kwa namna yoyote, hazipunguzi utakatifu wake, hazipunguzi vipaumbele vyake, kwamba yeye ni mtakatifu daima. Lakini tunachezea tu Ekaristi. Hachukui hatua, hachukui hatua. Zipo hadithi chache zinazoonyesha kwamba baadhi ya watu waliodiriki kuchezea Ekaristi walipata mjibizo, walijibizwa kwa namna ya ajabu na kushangaza. Wengine walipata madhara, wengine walidhalilika, na wengine walichokuwa wanakidharau waliona kwamba kumbe wamekosea. Lakini hayo ni matukio machache tu. Angetaka Bwana Yesu kuchukua hatua hizo kwa kila mmoja anayekufuru Ekaristi, tusingeweza kuadhimisha tena Ekaristi. Lakini kule kunyamaza kwake na kusubiri ni ishara wazi kwamba huruma yake inawekwa wazi na fumbo la Ekaristi. Wengine wanavunja makanisa, wanachukua Ekaristi, wanaharibu, wanakanyaga, wanachanganya na uchafu. Wengine wanaenda kuuza, wengine wanachanganya na ushirikina, ambapo mambo ya ushirikina ni kujikabidhi kwa mwovu ambaye ndio mpinzani mkubwa wa Yesu Kristo. Lakini hata huko anapelekwa Yesu Kristo, hainuki na kujibu. Tunapokea na mikono michafu na mioyo michafu. Tunapokea wakati mwingine hata hatujali kama nimepokea nini. Tunaweza kwenda kujongea kwenye komunyo huku tunakula kitu labda Big G au kitu kingine. Tunafika hapo tunapokea, na vipande vinavyobaki mkononi hata hatukumbuki kwamba kila kipande hata kidogo ni Yesu mzima. Tunafanya hivyo, tunajongea kwenye meza hii ya huruma ya Mungu tukiwa bado tuna vikwazo vyetu au vya kutoelewana huko tunakotoka, au tuna mipango ambayo ni kinyume kabisa na chemchemi ya uzima, ni kinyume kabisa na ishara hii ya umoja na kifungo cha mapendo. Tuna mipango ambayo inakiuka kabisa mapendo, lakini bado tunapokea na tunaendelea na mipango hiyo. Yesu Kristo anabaki kimya, anakubali kwamba katika Juma Kuu nilitukanwa matusi yote sikujibu, nilitemewa mate sikujibu, niliwekewa taji ya miiba sikujibu, na nikatendewa yote sikujibu. Kwa hiyo siwezi kushindwa kuvumilia kufuru zinazofanyika sasa. Siwezi kushindwa kuvumilia kufuru zinazofanyika sasa. Ni hicho tu, sio kwamba amekosa nguvu, sio kwamba hayumo ndani ya Ekaristi, ila njia yake ya ukombozi ni njia ya uvumilivu, ni njia ya unyenyekevu, ni njia ya kushuka. Anaamini kwa njia hiyo atapata wengi na kuwarudisha kwa Baba yake. Naiona Ekaristi kuwa hakika ni ishara ya huruma ya Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumependelewa. Tuko jangwa hili la dunia, tumewekewa chemchemi ya uzima karibu. Tuko katika dunia hii, tumewekewa ishara mbalimbali za kutukumbusha. Ishara ya mapendo, kifungo, ishara ya umoja, kwamba tunaitwa katika umoja, tunaitwa kufungamana katika mapendo, sisi na Kristo, sisi kwa sisi. Tumewekewa chemchemi ya huruma isiyokauka, hata jua la dhambi liwake kiasi gani, hata uharibifu wa mazingira hayo yanayotunza chemchemi hiyo yafanyike kiasi gani, chemchemi hii haikauki kamwe. Tunafanyaje sasa katika hali hiyo? Ndugu zangu, Tukumbuke hizi wajibu, tukumbuke upendeleo tuliopewa. Hilo tu. Kwa somo la kwanza, Yoshua anawaambia Wayahudi kwamba kumbukeni Mungu alivyowatendea. Akawakumbusha yote tangu hata kabla ya kwenda Misri utumwani, na baada ya utumwa wa Misri walivyokombolewa kwa namna ya ajabu, wakavushwa bahari ya Shamu kwa miujiza, wakakaa jangwani miaka 40 kusiko na chakula wala maji, lakini Mwenyezi Mungu aliwaletea maji hata kutoka kwenye miamba ambayo ilikuwa mikavu kabisa, maji yalitoka. Akawapa chakula, akawapa njiwa, kwale, akawapa pia mana, wakala jangwani. Na akawaambia haya yote yawakumbushe kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Si kwamba mnaweza yote kwa nguvu zenu. Mtu haishi kwa mkate alioutafuta yeye tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyokumbushwa leo kwamba Ekaristi hii ina utajiri na umuhimu wake wote. Utukumbushe kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, utukumbushe kurejea kwake haraka bila kuchelewa, kwa sababu haya yote tunayapata kwa neema na yanaweza kapotea saa yoyote kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sisi tuitikie na kupokea zawadi hizo. Kila mmoja, mimi na wewe, akishapokea Ekaristi atambue kwamba anageuka kuwa Ekaristi. Na Ekaristi haiwekwi tabernaklo kwa ajili ya maonyesho, wala haiwekwi tabernaklo kwa ajili ya akiba. Inawekwa pale kwa ajili ya fursa ya kumwabudu Mungu na fursa ya kuwapelekea chakula cha uzima wagonjwa. Basi mimi na wewe baada ya kukomunika tunakuwa Ekaristi, tuwavute watu katika ibada ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Kama vile ambavyo tungetembelea kanisa au mahali pa kuabudia tukamwabudu Kristo, basi Kristo anayekaa ndani ya mioyo yetu awe sababu ya karama ya ibada na uchaji wa Mungu kwa watu wengine wanaotuona, tunaohusiana nao. Lakini pia awe chakula cha uponyaji kwa wagonjwa. Wanaweza kuwa wagonjwa wa mwili au wagonjwa wa roho, lakini ni wagonjwa. Tunageuka kuwa sakramenti ya wagonjwa. Wagonjwa tunao wengi, tukiacha tunaokuwa nao hospitalini, lakini tunao wagonjwa wengi sisi watovu wa maadili. Ni ugonjwa wa kimaadili. Wagonjwa, jumuiya, familia zimevunjika, manake zinaugua, jamii inaugua, ni wagonjwa. Nguvu ya Ekaristi ni nguvu inayorudisha matumaini, inarudisha uzima. Sala zetu na nafasi zetu na karama zetu zitibu jamii ambayo inanyauka, inakauka, inaoza kwa sababu ya utovu wa mema mengi yanayotakiwa katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana sioni shida kusema kwamba vyombo vya habari kama redio yetu Maria, kazi yake ni hiyo tu, inataka kutibu, kwamba hata yule ambaye hawezi kufika kwenye tukio asikie, pengine neno hilo litamuokoa. Asikie kinachosaliwa mle, asikie kinachofundishwa kwenye redio. Neno hilo litarudisha roho yake kutoka katika njia ya upotofu ikaingia katika njia njema. Na hivyo karama zetu mbalimbali ndiyo zinaifunua Ekaristi. Haiwi tena katika umbo la mkate au divai, ile ishara inakuwa katika uzima. Kwa karama hiyo, mathalani karama ya redio, lakini karama nyingine tulizo nazo zinapotimiza.